Mimi naitwa Zainab Katimba, ni mbunge wa viti maalum ninayewakilisha kundi la vijana. Siku hii ya leo nimefanyikiwa kufika kwenye ofisi za TSN Tazara, na nimefanyikiwa kupita kuzunguka katika ofisi zao, kuona shughuli zao wanazofanya, kuona taratibu zao na mambo yao yote yanayohusiana na kazi zao za uandishi wa habari. Nimepata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari wa vijana na wa umri wa kati na umri mkubwa, kuwaambia sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 24 mwezi wa Novemba 2019 mwaka huu, na nimewaomba sana tuwahamasishe Watanzania, lakini vijana na wanawake waweze kujitokeza kwanza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini waweze kujitokeza siku ya tarehe 24 Novemba kwenda kupiga kura. Lakini cha muhimu zaidi, vijana na wanawake waweze kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa, waweze kugombea nafasi mbalimbali katika wenyekiti wa mitaa, waende mpaka kwenye vijiji, vitongoji, wawe wajumbe kwenye halmashauri hizi za vijiji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ninawaomba sana vijana na wanawake wajitokeze, kwa sababu vijana na wanawake ni makundi maalum katika jamii. Vijana sisi tunachukua asilimia kubwa ya jumla ya idadi ya watu Tanzania, lakini wanawake hali kadhalika sisi ni tunachochea zaidi katika maendeleo ya taifa katika masuala yote, nyanja zote za maendeleo Tanzania. Kwa hiyo nimefarijika sana na naomba nichukue nafasi hii kuendelea kusisitiza vijana na wanawake tusikae nyuma, tutumie fursa kuingia katika nafasi za maamuzi ili tuwe sehemu ya kuendeleza nchi yetu, tuwe sehemu ya kufanya maamuzi ambayo yatakayojenga taifa letu, yatakayoendeleza taifa letu. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo nimefarijika tangu nimefika katika ofisi hizi, kwanza siku hii ya leo nimepokelewa na mama ambaye nimezunguka kwenye vyombo vya habari mbalimbali, mara nyingi nakuta napokelewa na viongozi ambao ni akina baba. Kwa hiyo nimefarijika kuona chombo hichi kinatambua na kinatoa fursa pia kwa akina mama, na akina mama wenyewe wameonyesha uwezo kuaminiwa kupewa dhamana waliopewa. Lakini sio hivyo tu, nimekuta vijana wengi, vijana wengi sana ambao ni waandishi wa habari. Kwa hiyo nimejifunza kwamba sisi vijana tuna jukumu kubwa sana la tumeaminiwa kuhabarisha wananchi. Kwa hiyo nimepata fursa ya kuzungumza na vijana na kuwaasa kwamba wao kama waandishi wa habari wafanye kazi zao kwa uzalendo, wahabarishe Watanzania kuhusiana na masuala ambayo yanajenga nchi na sio yanabomoa nchi. Nimewaomba sana vijana waweze kuandika au kufanya kazi yao ya uandishi wa habari, kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na mambo mema mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi vijana nimegundua kwamba tunapewa dhamana na inabidi tuzitumikie. Kwa hiyo hawa waandishi wa habari ambao ni vijana inabidi waonyeshe uzalendo, waijenge nchi kupitia kalamu zao.